Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mtu pekee aliyeongoza Tanzania kufuzu kuelekea AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39 tangu iliposhiriki fainali za mwaka 1980 nchini Nigeria, na ni nyota wa zamani wa Nigeria Emmanuel Amunike. Amunike mwenye miaka 48 alichukua jukumu la kuifundisha Tanzania Taifa Stars mwezi Agosti mwaka jana na kufanikiwa kuweka rekodi iliyoshinda makocha 20 katika kipindi cha miaka 39 kwa kuipelekea Taifa Stars katika fainali za Misri. Hayo ni mafanikio makubwa kwa Amunike kama kocha, akifuatia nyayo za Nigeria mwenzake marehemu Stephen Keshi aliyofanya hivyo kwa kuiongoza Togo kwa muda mfupi kufuzu AFCON pamoja na kombe la dunia kabla ya kuchukua ubingwa akiwa kikosi cha Nigeria The Super Eagles mwaka 2013. Amunike tangu alipochukua jukumu la kuinoa Stars ameongoza katika michezo mitano, amefanikiwa kushinda mechi mbili, sare na mbili na sare na kufungwa mbili. Nigeria huyo alianza kibarua chake Tanzania kupata suluhu ugenini na Uganda. Mechi iliyofuata akafungwa 3-0 ugenini na Cape Verde kabla ya kulipa kisasi Dar es Salaam kwa kushinda goli 2-0. Amunike alishuhudia Stars ikipokea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Lesotho, ila amefanikiwa kumaliza mechi ya mwisho kwa ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Uganda. Mafanikio haya ya Stars yanafanywa Amunike afikie rekodi iliyowekwa na Mpoland Sloan Walk aliyowezesha Tanzania kucheza fainali mwaka 1980 nchini Nigeria. Taifa imepata kwa makocha 21 kabla ya kufuzu, ambako Mpolandi wa mwaka 1979 na 1980, Mohamed Msomali wa Tanzania mwaka 1980, 1981, Rudiger Gundorf wa Ujerumani mwaka 1981, Joseph Bendera Mtanzania mwaka 1987, Paul West mwaka 1992, Kayuni Sunday Tanzania ambaye huyu ni Mtanzania mwaka 1993, Clovis de Oliveira Brazil mwaka 1995 hadi mwaka 1997, Hadif ambaye ni Mtanzania mwaka 1998, Slavdi Mzirai Mtanzania mwaka 1998. Ujerumani ikapokelewa tena na kocha Mjerumani Burkhard Pape mwaka 2000 mpaka mwaka 2002. James Sianga wa Kenya mwaka 2002 akifundisha na kumalizia shughuli hapo. Mshindo Msola Mtanzania mwaka 2002 mwaka 2003. Bardu Hafidh Mtanzania mwaka 2003 2006. Julio Cesar Lee Brazil 2006. Brazili Maximo Brazili ambaye alitokea ni Brazili huyu mwaka 2006 hadi mwaka 2010 akidumu kwa miaka minne. John Poulsen Denmark mwaka 2010 mwaka 2012. Kim Poulsen pia akitokea Denmark mwaka 2012 mwaka 2014. Salum Madadi Mtanzania aliyepokea 2014 na kukaa kwa muda huo na kumalizia shughuli hapo. Mart Nooij Mholanzi 2014 2015. Charles Boniface Mkwasa Mtanzania alijichotea umaarufu mwaka 2015 2017. Salum Mayanga Tanzania 2017 2018. Sasa ni Amunike Nigeria 2018 mpaka mwaka gani? Ni swala la kujiuliza. Amunike mafanikio anayopata kupeleka Tanzania AFCON ikiwa ni kwa baada ya miaka 39 baada ya ushindi mnono wa magoli 3-0, magoli yaliyowekwa kambani na Simon Happygod Msuva, lakini pia baadaye Aggrey Morris pamoja na Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu kwa penati na kuweza kuipeleka Tanzania ama Taifa Stars kunako AFCON ambako draw yake itachezeshwa tarehe 12 Aprili, na kufahamu makundi 6 ambayo yatapangwa, timu ama mataifa 24 ambayo yenyewe yameingia katika hatua hii. Afrika Mashariki ikiingiza timu 4 kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki kuweza kuingiza timu nyingi kwa kiasi hicho. Yote kwa yote, Kila laheri Tanzania, kila laheri Taifa Stars, kila laheri kila mchezaji anayeshiriki katika mashindano haya. Sote kwa pamoja tushiriki katika maombi na kuweza kuisapoti Taifa Stars ambako imeelekea kunako AFCON, na tutafahamu atapangwa na nani katika hatua ya makundi. Yote kwa yote ni kutakia wakati mwema katika utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini kesho na subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili kujipatia taarifa zote mbali mbali.